6 dhidi ya Al Hilal Omdurman inawezekana kwa sababu unajua hatua ya makundi alama 3 exactly, yani kupata ushindi katika mchezo wao wa Jumamosi ugenini Mauritania dhidi ya Al Hilal inawezekana kwa sababu unajua Ali ameongelea ishu ya Al Hilal kufuzu, lakini anataka kuongoza kundi kwamba mchezo hautokuwa rahisi kama watu wengi ambavyo wanaamini.
Alama 6-3 babu.
Lakini kwangu mimi kitendo cha Al Hilal Omdurman kufuzu kinapunguza ugumu wa mechi kama Yanga angekutana na Al Hilal kipindi hajafuzu. Kwa hiyo ukiangalia mahitaji ya timu zote mbili, Yanga anataka kufuzu, Al Hilal anataka kuongoza kundi. Utagundua mahitaji ya Yanga ni magumu. Kwa hiyo fighting spirit kwa upande wa Yanga itakuwa ni kubwa kuliko Al Hilal Omdurman ambao wao wanatafuta nafasi ya kuongoza kundi. Kwa sababu ambazo zinaweza kapelekea Yanga kupata matokeo mazuri ya ushindi, cha kwanza ni fighting spirit kubwa ambayo naamini watakuwa nayo kuwashinda Al Hilal. Lakini kitu kingine ni kwamba Al Hilal wanaruhusu mabao uwanjani kwao. Mechi yao ya kwanza walishinda mabao 2-1 dhidi ya TP Mazembe, waliruhusu bao 1. Lakini mechi yao ya pili dhidi ya MC Alger wametoka sare ya bao 1-1, wameruhusu tena bao jingine. Yanga wakiwa bora kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia, huku wakiwa na mikakati sahihi ya kuwazuia Al Hilal Omdurman wasiwafunge, Yanga wanaweza wakapata ushindi walau hata wa bao 1-0 au hata mabao 2. Kwa hiyo Yanga lakini pia sasa hivi imekuwa bora. Tumeshuhudia tangu mwalimu Sead Ramovic amefanikiwa kuirudisha timu katika fighting spirit. Sasa hivi timu ina morali, lakini pia wamekuwa wakitokea zaidi maeneo ya pembeni na wamekuwa wakifanya vizuri. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo Pacome anacheza, lakini pia Clement Mzize anacheza, Aziz Ki jinsi ambavyo anacheza, ni wazi kabisa wana nafasi kubwa ya kupambana na kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kama Yanga watachanga karata vizuri, watajituma na watakuwa na usahihi wa matendo katika zile nafasi ambazo watazitengeneza watazitumia, lakini pia na watakuwa na safu bora ya ulinzi, kwa sababu Yanga na wao pia katika michezo yao yote minne waliocheza wameruhusu mabao. Mchezo wao walifungwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman, wakaenda kucheza na MC Alger wakafungwa tena mabao 2, wakaenda kucheza na TP Mazembe wakafungwa bao 1 ugenini. TP Mazembe amekuja uwanja wa Taifa Dar es Salaam amefunga tena bao 1. Kwa hiyo katika michezo minne Yanga wameruhusu mabao 6. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo safu yao ya ulinzi haiko bora. Kwa hiyo kama wataamua kupambana na kuidhibiti Al Hilal hasa katika maeneo yao ya pembeni ambako kumekuwa na wachezaji wazuri, mtu kama Jean Claude Girimugisha amekuwa mchezaji bora sana akitokea pembeni. Kwa hiyo wanatakiwa kuwadhibiti Al Hilal kuanzia maeneo yao ya pembeni pamoja na eneo lao la kiungo, huku wao wakitengeneza nafasi na kuzitumia kwa usahihi. Wakifanya hayo wanaweza wakapata matokeo ya ushindi.
Haya, huyo ni National anasema kama watatumia nafasi na watatengeneza nyingi na wakazitumia kwa usahihi zaidi, basi wanaweza kupata matokeo ya ushindi. Yamezungumza hivyo. Vipi kwako Emmanuel Mwayombo?
Isi, lakini ukizungumzia kwa miaka miwili Yanga ni timu bora kuliko Al Hilal. Al Hilal licha kuwa na pesa nyingi sana, wamefanya uwekezaji mkubwa, walikuwa hawana performance nzuri kimataifa. Ina maana msimu huu sasa, hata wakati kundi linapangwa, watu wengi waliamini Al Hilal inaweza sifurukute, lakini imetokea ana wachezaji wazuri hivi sasa, ameweza kufanya vizuri, tunamwona ana alama 10 ambazo na uhakika moja kwa moja atakuwa anaenda katika robo finali. Lakini yote kwa yote, Yanga ina wachezaji wazuri sana. Yanga ina wachezaji wakubwa. Ukiangalia uzoefu wa wachezaji wa Yanga na uzoefu wa wachezaji wa Al Hilal ni vitu viwili tofauti. Wachezaji wa Yanga wameshazoea kucheza hizi mechi kubwa katika zile hatua ngumu. Kwa nini nasema hivi? Wameshacheza fainali ya kombe la shirikisho na nusu. Mfano Pacome Zouzoua amecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho akiwa ASEC Mimosas, akatolewa na wale mabingwa kipindi kile USM Alger.
Basi.
Aziz Ki akacheza fainali na hawa USM Alger. Kwa hiyo ukianza kukiangalia kikosi cha Yanga kina Job, kina Ibra Baka, hizi mechi kubwa wameshazizoea. Al Hilal kwa siku za karibuni haikuwa kawaida kwao kuona katika zile hatua za mtoano.
Lakini mimi naamini Yanga ikienda na mpango sahihi, Sead Ramovic akiwatuma vijana wake wakaenda kucheza kwa heshima, kuipa heshima kubwa klabu ya Al Hilal nyumbani kwao, wanaweza kuondoka na pointi. Kwa sababu mimi naamini Yanga alama moja tu akipata katika huu mchezo, ule mchezo wa mwisho anafuzu. Kitu kikubwa alichotaka kufanya ni kumfunga 3-0 hapa MC Alger. Asipate goli hapa, yeye aende kwa faida ya kuwa na mabao mengi ya nyumbani, kwa sababu CAF Champions League hawaangalii magoli mengi umefunga au umemfunga, wanaangalia tulipokutana mimi na wewe, nani alimuonea mwenzie. Kwa mimi bado naipa nafasi Yanga ya kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Naamini kabisa Yanga wameshagundua makosa yao yako wapi, na ile alama 4 za TP Mazembe ilikuwa ni turning point kwao. Kitu kikubwa, waende na heshima kubwa kwa Al Hilal. Wajue Al Hilal ina kocha mkubwa. Unajua unapomzungumzia Ibenge na Sead Ramovic ni sawa sana mwalimu na mwanafunzi. Sead Ramovic ndo kwanza anaanza kujifunza kwenye michuano ya kimataifa, lakini ameenda kwenye klabu ambayo ndani ya miaka miwili iliyopita imefanya vizuri Afrika. Utofauti wake yeye, huyu Ibenge yupo kwenye klabu ya Al Hilal ambayo ina uzoefu, lakini ndani ya miaka 4 iliyopita ama 5 haijafanya vizuri Afrika. Kwa sasa hapa tutapata mechi ngumu sana. Ni mbinu za walimu ambazo zitaamua nani aweze kuibuka na ushindi. Lakini bado naamini Yanga wakienda kucheza kujitoa, kama waliwahi kucheza wakashinda Afrika Kusini, Yanga wamesha Mamelodi ikiwa kwenye ubora wake wanaibania kule kwake, wametoka hapo wakamfunga klabu African kule ugenini. Kwa nini asiwe Al Hilal? Ni kitu ambacho kinawezekana. Yanga ana uwezo wa kupata ushindi katika huu mchezo, hasa nikiangalia performance ya wachezaji wake kwa siku za karibuni imekuwa bora sana. Hata huyo Azizi, zile kelele za kumsema Azizi acheze vizuri zimeshaanza kupungua. Nakumbuka Aziz Ki ndo mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Yaani Aziz Ki akiwa kwenye ubora wake 75%, Yanga lazima ifanye vizuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye huwa anaamua wakati huu tunataka tukafunge goli, atapiga pass sahihi ya hatari, kina Aucho akiwa kwenye ubora wao, inakuwa rahisi sana kwa timu ya Yanga kuibuka na ushindi. Kwa hiyo nampa nafasi Yanga, lakini sio mechi nyepesi. Lakini kwa siku za karibuni Yanga ilikuwa timu bora kabisa kuliko Al Hilal Omdurman.
Haya, Yanga ilikuwa timu bora, lakini wakati huo pia mimi naamini Ibenge atakuwa anataka kumaliza akiwa yuko top pale kwenye group. Haitokuwa
Kwa Clatous Chama basi mpe nafasi kwenye mechi kubwa kama hizi. Mechi kubwa kama hizi huwa hakuangushi hata siku moja. Kama timu ina jambo lake ama inataka kufanya kitu fulani, basi lazima Chama huwa anakuwa na performance bora sana. Unapomzungumzia Chama, unamzungumzia mmoja wa wachezaji ambao wana mabao mengi zaidi kwenye michuano hii ya CAF Champions League kwa ujumla. Ina maana ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe anatamani kuendelea kuandika historia yake, sababu kama ataendelea kufunga ama kuassist, bado atakuwa anaendelea kuijaza profile yake. Hata siku moja akistaafu amekaa, atakuwa akiangalia profile yake anaona bwana, nilishafanya makubwa kwenye michuano hii ya CAF Champions League nikiwa Simba, nilianzia Zesco, nikafika nusu finali, nikaenda Simba robo, nikaja Yanga vile vile nikapata mafanikio makubwa. Mimi naamini ni mchezaji, yani kuongezeka kwake kuna kitu kipya amekiongeza. Anaweza sianze ule mchezo, labda mwalimu akaanza na Pacome Azizi, umeona, akaanza Dube, akaanza na Clement Mzize, lakini baadaye baada ya kuona mambo magumu sasa unaua kiungo mshambuliaji mmoja, unampa nafasi Chama, ule utulivu wake unakuna faida kubwa sana kwenye timu yako.
Ndio.
Mimi naamini anaenda kuongezea kitu kikubwa sana Yanga kwenye huu mchezo, kwa sababu huyu ni mchezaji mwenye ubunifu mkubwa sana. Kama tunavyojua kwenye issue ya kutengeneza nafasi, Chama ni monster. Hakuna, yani akiwa kwenye ubora wake kwenye issue ya kutengeneza nafasi, sio kufunga, kutengeneza nafasi zile, Chama ana mpinzani kwenye ligi kuu ya Bongo. Kwa hiyo mimi naamini ni urejeo sahihi sana kwa upande, na amerudi katika kipindi sahihi, anaenda kuleta kitu kipya ama faida ndani ya timu. Wakati mwalimu anahitaji kutengeneza nafasi nyingi zaidi na kwa usahihi, atampa nafasi Chama, ataenda kuipa faida timu yake.
Ndio. Nation, wewe unasema nini? Maana kuna wale ambao pengine wanambeza hivi kwa namna moja.
Yani zile mechi ambazo zinahitaji maamuzi, Chama ni mchezaji ambaye amekuwa akisaidia timu. Tutakumbuka akiwa katika klabu ya Simba kuna mechi yao dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia, alifunga bao la ushindi ambalo liliwavusha Simba kwenda hatua ya makundi.
Ndio.
Lakini kuna mechi yao dhidi ya AS Vita uwanja wa Benjamin Mkapa pia alifunga bao la ushindi ambalo liliwapeleka Simba hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuamua mechi, hasa zile mechi ambazo zina sometimes mnakuwa mnacheza mechi lakini mbinu za mwalimu zimefeli. Sasa tunakuja kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Wewe kama mchezaji una nini cha kuiofa timu yako? Chama amekuwa akifanya vitu kama hivyo kwa kwa uwezo mkubwa sana. Lakini urejeo wake pia unaendelea unakwenda kumuongezea mwalimu machaguo ambayo ni sahihi, na unakwenda kuongeza upana wa kikosi, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa injury na amekosekana kwenye michezo kadhaa. Mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, mchezo wao alikosekana, lakini pia hata kwenye michezo ya ligi alikosekana.
Ndio.
Kwa hiyo anakwenda kuongeza machaguo kwa mwalimu. Mwalimu anaweza akawa ameanza na wachezaji fulani ambao wakaanza, lakini mwisho wa siku mwalimu akataka kupata energy nyingine, moja kwa moja anakwenda kwa mchezaji kama Chama. Na pia hii ni mechi ambayo Yanga wanahitaji kushinda. Huwezi kushinda bila kufunga. Kwa hiyo unapokuwa na Chama ambaye lazima ni mzuri katika kutengeneza nafasi na ni mzuri katika kufunga na ni mzuri katika kuamua mechi, anaweza akawasaidia. Cha kuomba Mungu kwa upande wa Yanga ni kwamba awe fit, kwa sababu alikuwa nje ya mchezo kwa muda, maana yake ile match fitness itakuwa imeshuka. Kwa hiyo kama akiwa fit kwenye ule ubora wake, ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia.
Bana, sawa, dakika 8 hivi ndizo ambazo
Kama unaifuatilia vizuri ligi yetu sisi inabebwa na wachezaji wengi wa kigeni.
Ndio.
Yeah, yani wachezaji wa kigeni ndo wana performance nzuri kwenye maeneo mengi.
Unamaanisha nini?
Yani sisi kwenye ligi yetu, mfano wachukue Yanga ama Simba, ubora wa ligi yetu wachezaji wa kigeni wanachangia
Yaani ubora wa Simba unabebwa na wachezaji wa kigeni.
Hiyo ni kweli kabisa.
kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa. Angalia katika yale maeneo muhimu yale. Katika yale maeneo muhimu wanacheza, yani wachezaji wengi ni wa kigeni. Sasa ukitoa wale ambao wanaitwa Taifa Stars, wengi ambao wana ubora mkubwa pia wanacheza kwenye hizi timu kubwa, ukasema uite kikosi kingine, hakiwezi kutoboa. Yeah, ni tuna wachezaji wachache sana.
Kwa hiyo maana yake kuwakosa wachezaji wa Simba na Yanga ambao wanacheza ndani pia imeumiza kikosi cha timu ya Kilimanjaro Stars, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa, nakuhakikishia. Yaani kwa sababu hawa wachezaji ukitoa mchezaji anayecheza timu ya taifa, labda utaenda wale wachezaji wa Azam kina Adolf Mtasingwa, sawa, utakuja Fei, utakuja yule bwana mdogo.
Sasa Fesi yuko upande wa pili tayari kule.
Yes, ndo maana nakwambiaje, tuna wachezaji wachache. Yaani huwezi ukaniambia mimi leo hii tutatengeneza timu tofauti.
Kwani amekosekana nani na nani? Tukirudi tu kuangalia hivi mpaka timu tunasema da tulitarajia hiki. Hem tu
Wengi.
Wamekosekana Shomari Kapombe, fullback wa kulia, fullback wa kushoto Mohamed Hussein, mabeki wawili wa kati Job Dickson pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
ndio. Mohamed Hussein. Job Dickson, hata Bakari Nondo Mwamnyeto pia angekuwepo nafikiri.
Sawa.
Yes.
Haya, unakwenda katika eneo la kiungo na Baka, si ndio hivyo?
Na Baka pia.
Eneo la kiungo Mudathir Yahya Abbas anakosekana.
Ndio.
Unakwenda pia unakutana na mshambuliaji Mzize, sawa, naye anakosekana.
Nani? Clement Mzize. Kakosekana pia Norway.
Hayupo.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis anakosekana. Kwa hiyo kiukweli na ni kikosi kizima.
Ni kikosi kizima.
Unajua bwana, sisi Tanzania sisi kwenye ligi yetu tumeruhusu wachezaji wa kigeni 12 kusajiliwa kwa timu yoyote ile. Lakini South Africa wao wameruhusu wachezaji 4 tu wa kigeni.
Misri vile vile.
Misri wachezaji 4, Tunisia wachezaji 4, kwa sababu wao timu zao zinazalisha.
Tunisia.
Ukienda pale leo hii Orlando Pirates, Mohau Nkota, Relebohile Mofokeng ni wachezaji ambao wametoka kwenye
Timu ya vijana.
Academy.
academy ya Orlando Pirates. Ukienda Kaizer Chiefs, mfungaji ambaye anaongoza kwa mabao Mduduzi Shabalala ana miaka 20, ametoka kwenye academy ya Kaizer Chiefs. Ukienda Mamelodi Sundowns unakutana na Kutlwano Letlhaku, sawa, anafanya vizuri sana, ni dogo hapati Nkulise,
Yeah. Mkulise, kiungo mshambuliaji.
Lakini nondo nyingi zimetoka ugenini pale zinazotisha.
wote wametoka sawa. Lakini sasa Mamelodi licha ya kuwa na wachezaji wengi sana ambao wametoka
Sawa.
Ugenini.
mataifa mengine, lakini kuna vijana wa academy wana perform. Kuna yule mchezaji sasa hivi yuko Wydad Casablanca na Roland Mokwena, Cassius Mailula, sawa, ndo anaongoza kwa assist kwenye ligi yao
Mimi nataka mshikilie hapo hapo, alafu tukirudi tutakuja kusema. Kwa hiyo kumbe kupata wachezaji wengi wa kigeni kuna athiri timu yetu ya Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes. Tutakuja kutujibu hilo. Tuendelee tukawakumbushe, imebakia dakika 4 tu hapa.
Kabisa, dakika ni chache sana zilizosalia.
Afrika na Misri na pamoja na Tunisia ambao wao wameruhusu wachezaji 4 tu.
Kwanza kwa ni kuongezea kitu kimoja, yani Mamelodi wakicheza wachezaji wazawa wa kigeni kwenye kikosi wanakuwa wanne tu. Wakianza wanne tu.
Wengine wote wazawa.
Wazao.
Yeah.
Kwa sababu timu zile zinazalisha, yani akademi zao zinatoa graduates ambao wana compete kwenye ligi na wanaonyesha uwezo.
Maana yangu sasa nataka kusema wachezaji wa kigeni wanadidimiza hizi timu. Sisemi Taifa Stars, naizungumzia Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes.
Wachezaji wa kigeni hawadidimizi, ila sisi tunajididimiza wenyewe kwa kutozalisha vipaji kama taifa.
Naam.
Kwa hiyo namba ya wachezaji 12 si tatizo kabisa.
Sasa
Sio tatizo.
Ngoja nimsaidie kitu.
tukizalisha hivyo vipaji wanakwenda kuonekana wapi yani?
Ngoja. Ngoja nimsaidie kitu.
Tukizalisha hivyo vipaji.
Ngoja. Ah, sikiza, sio kwa umuhimu huu. Nasho nashinda kusema ukweli. Simba na Yanga ndio wanadidimiza soka la Tanzania.
Mbona ya umuhimu hiyo? Unasemaje sio muhimu?
Ya muhimu hiyo bwana. Ya muhimu hiyo.
Wakati wa muhimu. Nenda mwanangu, nenda.
Nenda, nenda, ya muhimu sana hiyo.
Rema vipi bana? Unaanza.